Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Kuna mjadala mzito kwelikweli hapo umeweza kuibuka baada ya Mama Dangote bwana kuwa amemposti Esma Platnumz na kueleza kwamba bwana Esma Platnumz ndo mtoto wake wa kwanza kabisa ambaye alimfungulia uzazi wake. Unaona bwana, alimfungulia uzao wake, na Mama Dangote akawa anasema nakupenda sana, wewe ndo ua langu na nini. Sasa watu bwana wakaibuka na mjadala mzito ambao nikaona si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Watu wamempinga Mama Dangote kwamba bwana yule Esma Platnumz sio mtoto wake. Unaona bwana, Esma Platnumz sio mtoto wake. Sasa binafsi nimeshangaa nikasema hebu wache niwasogezee wana Together, alafu wao ndo wataeleza. Lakini Mama Dangote ameweza kukiri, na mimi binafsi nafahamu hivyo kwamba Mama Dangote ana watoto wawili ambaye ni Esma Platnumz ndo mtu wa kwanza, mtoto wake wa kwanza, Diamond Platnumz mtoto wake wa pili. Romy Jons amelelewa na Mama Dangote, lakini si mtoto wa Mama Dangote. Ni mtoto wa mdogo wake Mama Dangote. Na hapa bwana Mama Dangote amemposti Esma na kusema kwamba sina cha zaidi ya kusema alhamdulillah na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kunifungulia milango na kunipatia zawadi ya mtoto wangu wa kwanza ambaye ni Esma Abdul. Umempata vizuri eh? Kwamba mtoto wake wa kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifungulia kunifungulia milango na kunipa zawadi ya mtoto wangu wa kwanza Esma Abdul. Sasa yule anaitwa Nasibu Abdul. Manake hawa walikuwa ni watoto wake wote. Anasema wewe ni ua la maisha yangu, nakupenda sana. Ulinipa furaha ya maisha wakati nilipokupata wewe mwanangu. Namuomba Mwenyezi Mungu akujalie kwa kila kitu ukiombacho na akupe hitaji la moyo wako ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akulinde na kila baya. Na jua mamako Bi Sandra anakupenda sana. Happy birthday Esma Platnumz. So hapa unaweza ukaona maonake Mama Dangote ameweza kuweka bayana kwamba bwana yeye ndo Esma Platnumz ndo mtoto wake wa kwanza ambaye alimfungulia milango na Mungu akampatia zawadi ya kumpata huyu Esma Platnumz ambaye ni mtoto wake wa kwanza Esma Abdul. Lakini watu wamekuja na kuanza kubisha kwamba bwana hapana, huyu mtoto sio wa Mama Dangote, bali huyu mtoto ni wa Bi Mwajei ambaye ni ndugu yake Mama Dangote. Ndo mambo ni mazito kweli kweli haya. Mambo ni mazito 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 kweli kweli. Kwamba hapa yeye anasema kwamba yeye huyu Bi Mwajei ndo mama mzazi wa Esma Platnumz. So huyu hapa alikuja na kusema kwamba Wambea mnatupa wakati mgumu sana. Simlisema Esma Platnumz mama yake mzazi ni yule mwingine, sio Mama Dangote. Anyway, anasema kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa Esma Khan. Huyu akaja akasema yule ni mama ya, kwamba yule ni mama yake mkubwa na huyu Mama Dangote ndiye mama yake mzazi. Huyu akaja akasema mbona tutakoma Wambea. By the way, hii story watu wengi wanafahamu kwamba Esma Platnumz sio mtoto wa Mama Dangote. Sijui nani aliwaambia bwana. Huyu akaja akasema hii familia kweli inatuvuruga kwa sababu kwamba sana tu ila haitusaidii kitu, kwa sababu kwamba hapana, Mama Dangote si mama yake, yule Bi Mwajei ndio mama yake mzazi kabisa, na tunaishi naye jirani kabisa. So kama huyu hapa bado yeye anabisha kwamba Mama Dangote sio mama yake mzazi, licha Mama Dangote kusema wewe ndo mtoto wangu wa kwanza, lakini huyu hapa anasema Bi Mwajei ndo mama mzazi wa Esma Platnumz, kwa sababu kwamba ndio ni wa dada yake na wala sio wa kwake kweli. Yakaja akasema kabisa Mama Dangote ni mama yake mdogo, kwa sababu kwamba muongo wewe, muongo wewe. Yaani mama yake kasema ndiye mwanae wa kwanza, wewe nani mpaka unabisha? Yakaja akasema kwamba si ndo hapo sasa, kwa sababu kwamba umbea utawaua. Yakaja akasema kwamba angekufa Mange Kimambi kwanza, maana yeye ndo aliyeleta hii taarifa. Okay, kwamba Mange Kimambi kumbe ndo aliyesema Bi Mwajei ndo mama yake Esma. Do, mambo ni mazito haya. Kwa sababu kwamba mimi jirani na mama yake mzazi, sasa sasa utachagua kumwamini ni nani?
Akaja akasema kwamba ni maneno ya kwetu au Swazi, ukizaa mtoto unampa dadako na ukiulizwa unasema yule kwamba na ukiulizwa unasema sasa yule Adija ndo mama yake kabisa Zohaben. Basi nyie wa mikoani ndo hamuelewagi, mnayabeba. Kwa sababu kwamba Esma amelelewa na mama yake mkubwa, mama yake mkubwa, ila mama Dangote ndo aliyemzaa. Ni kama vile Romy Jons alivyolelewa na mama Dangote mpaka maziwa kanyonya mama Dangote, wakati ni mtoto wa dada yake mama Dangote. Akaja akasema kwamba dada, acha uongo wewe, kwa sababu kwamba akasema tu hivyo kwa kuwa ni mtoto wa dada yake, lakini hakumzaa yeye. Akaja akasema pia kwamba wewe ndo unapata wakati mgumu kwa kuwa unafuatilia maisha yasiyokuhusu. Akaja akasema pia kwamba anashangaa naona komenti zao za kijinga kwelikweli watu hapa. Kwa sababu kwamba wewe ni mama, kwani wewe ni mama Dangote? Esma ni mtoto wa mama Dangote huyo. Huyo Bi Mwajei alimlea tu. Mama Dangote kashasema Esma Platnumz ndo mtoto wake wa kwanza. Kwa sababu kwamba muwe mnasikiliza vizuri. Romy Jons ndo mtoto wa Romy Jons ndo mtoto wa dada yake. Esma na Diamond Platnumz ni watoto wake. Akaja akasema kwamba mtoto wa dada yake. Akaja akasema kwamba una kumbukumbu. Anasema kwamba na wewe unakumbuka hivyo hivyo. Sasa kwamba sio mwanaye wa kumzaa bwana. Hii familia si unaijua kwa kupenda kuongelewa. Wewe endelea na umbea wako tu. Akaja akasema pia kwamba tumuulize dada wa taifa, atakuwa na hili jibu, maana wanatuvuruga hawa. Kwa sababu kwamba kunywa soda, anasema kwamba mwenzetu anajifanyaga wa ushuani. Anasema kwamba sisi wa Uswazi tunaelewa mama anaweza zaa mtoto akampa dada yake au mdogo wake au mdogo wake jina linakuwa Mama Latifa au Mama Latifa kila sehemu, lakini yule mtoto sio wa kwake. Okay.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.